Jamani, kwa ujumla tuzidi kumshukuru Mungu kwa uwepo wetu huu siku ya leo, na kesho tutaenda kuandika historia kubwa kwenye nchi yetu, kwenye Afrika, kwenye mpira, kwenye kila kitu kinachohusu mambo ya michezo. Tunamshukuru sana rais wetu kwa kutupa wepesi wa kuja kuangalia final ambayo tunakaribia kesho kuwepo uwanjani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa ndege ambayo tuko nayo huku, ipo kwetu, ndege yetu, ndege ya nchi yetu. Kwa ujumla tunawaomba washabiki wote duniani waiombee Simba kesho tushinde huku mechi yetu ya kwanza, tukashinde na mechi ya pili.
Amin, amin, amin. Amin.
Tunashukuru sana Mungu, tunawashukuru wachezaji, tunashukuru viongozi, tunashukuru kila kitu na serikali nzima.
Yeah. Ubaya. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeah. Kabla ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu wa ardhi. Yeye ndo alitufanikisha mpaka hapa sote tuko kwa hapa. Cha kwanza na cha pili tunashukuru uongozi pamoja na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha mpaka kufika hapa. Kikubwa wa mashabiki wote wa Simba waliokuwepo duniani, tuhakikishe kwa pamoja tunaungana, tunakuwa kitu kimoja, nguvu moja, ubaya ubwela. Leo siku ya Ijumaa, kila mmoja mwenye dini ya Kiislamu, ya Kikristo, kwa pamoja tuiombee timu yetu ushindi. Tuhakikishe tunapata ushindi hapa, tunarudi Dar es Salaam tukiwa na ushindi mzuri. Mungu atujalie na inshallah akaweza Mwenyezi Mungu muumba mbingu wa ardhi tutafanikisha hilo. Alhamdulillah. Ubaya.
Simba Simba. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Rashidi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu atuamsha salama salimini na washabiki wenzetu pamoja na timu na msafara wote tumeamka wazima. Ni jambo la kushukuru sana. Pia tunatoa pongezi zetu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mama Samia Kizimkazi kutupa usafiri wa kuja hapa Morocco, na tunashukuru tumepokelewa vizuri sana. Na Waarabu hapa wametupokea, mashabiki wa Wydad, mashabiki wa Berkane, huko wote wanatusapoti. Na vile kwa upande wa wachezaji, jana tulikuwa mazoezini, baadhi ya washabiki tumebahatika kuwepo mazoezini. Yani tumeona morali iko juu, Faldo anaonesha, yani kila mtu mechi anaitaka. Kwa hiyo jambo kubwa tunaomba Watanzania na wapenzi wetu wa soka tuweze kutuombea dua kwa wingi, sala kwa wingi, tuweze kupata ushindi katika mchezo wa kesho.
Amin, amin.
Jamani, tuombeeni sana dua, tuisapoti timu yetu, tuisapoti nchi yetu ya Tanzania, tuweze kubeba kombe hili.
Amin.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, nguvu moja.
Yeah, Simba.
Nguvu moja.
Yeah, kwa majina naitwa Honest. Tuko hapa kwa ajili ya kuja kulichukua kombe ili ambao tunaenda kucheza kesho. Cha kwanza ninamshukuru Mungu kwa kuweza kutulinda. Tumesafiri kutoka Tanzania hadi hapa masaa 8, tumefika salama. Cha pili namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupa ndege yetu Dreamliner, ndege ya kisasa. Tumesafiri nayo, tumefika hapa, tuko safi kabisa. Kwa hiyo kesho kitu ambacho tunaenda kukifanya, nadhani sisi ambao tupo huku tunajua tulivyoenda mazoezini na tumeona mazoezi yalivyo. Kwa hiyo kesho msijali jamani, washabiki kote mlipo, ongezeni dua zenu, tumshukuru Mungu kwa sababu kesho tunaenda kuchinja. Yaani kesho tunaenda kuchinja. Yaani hiyo halina mjadala. Kuhusu gemu ya pili hiyo tunaimaliza hapa. Mustakabali wa kesho tunashinda, gemu ya pili tunaenda kutoa burudani Tanzania. Simba
Nguvu moja.
Kwa jina naitwa Mr. Hashim. Ni mpenzi wa Simba Sports Club. Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia usafiri kuja hapa Morocco na kurudi nyumbani. Kikubwa zaidi, kuna vitu katika maisha huwa vinatokea mara moja. Umeona bwana, kuhudhuria fainali hapa Berkane ni jambo la kipekee sana, kwa sababu vinakuja mara moja na havirudii tena mara ya pili. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tumshukuru sana Mungu. Leo hii katika historia ya watu ambao wamekuja Berkane ambao ni mafans wa Simba, na mimi nashukuru nitakuwa miongoni mwao, nimeweka katika historia katika maisha yangu. Kwa hiyo kikubwa, tumekuja kuisapoti timu yetu, na kikubwa timu ina morali, washabiki wana morali, viongozi, umeona bwana, pamoja na timu kwa ujumla. Kwa hiyo kikubwa tunakuja hapa kuhakikisha tunapata ushindi. Mechi tunaimalizia hapa Berkane.
Tukirudi nyumbani second leg tunakwenda kumaliza. Simba Simba, ubaya ubaya.
Nguvu moja, nguvu moja, ubwera, ubwera.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio
Kwa majina naitwa Michael. Tumekuja hapa Berkane kwa ajili ya kuisupport timu yetu ya Simba Sports Club. Tuna imani nayo na tuna imani na viongozi wetu. Kwa hiyo tunaomba walioko majumbani Tanzania, tulioko huku wote, dua zenu. Tukimwamini Mungu tuna imani kabisa tutashinda. Hakuna linaloshindikana. Pili, tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu kwa jinsi alivyotuwezesha kutupa mtambo mkubwa. Mama ametuheshimisha kiujumla. Pongezi zote kwa mama na uongozi wote wa Simba Sports Club, tunawapa big up. Hii imeenda. Simba nguvu moja.
hii tunabeba nguvu moja, tunabeba, hatuliachi.
Hili tunalibeba, hatuliachi huko. Wachezaji tunao na mitambo tunayo ya kazi.
Wachezaji tunao na tunatamba nao.
Simba nguvu moja.
Bana, mimi kwa majina naitwa Lux na nashukuru Mungu mimi ndo nilikuwa pilot wako tangu mwanzo wa safari mpaka sasa, na nikuhakikishie tu kwamba sisi ndo mashabiki ambao tunatamba na lile dege Dreamliner. Nikisema Dreamliner kwa yule ambaye hujawahi kuliona, lina matairi 26. Lile dege linachukua watu 258. Sio, unanielewa? Tulipaa urefu wa mita 33,000, futi 33,000. Tumetua hapa na tunazurura nalo, tumeingia nalo Berkane leo, tumekuja Oujda na tutatoka hapa tutaingia. Yaani ni mwendo tu wa kuzurura mara Casablanca mara kula kwetu. Alafu mimi niwaambie ile ndege hakuna mtu ambaye amewahi kuipanda kuja naye Morocco zaidi ya sisi watu wa mnyama. Katika ile historia ambayo inawekwa kwamba Simba ilichukua fainali 2025 2026 na ndege ni sisi, yani tunazungumzia mimi, wewe na shabiki yoyote wa Simba pale popote alipo. Hivi tunavyozungumza tuko Oujda na tuko nyuma ya hoteli ambayo tumefikia kama unavyoiona pale. Sisi na timu yetu tuko, tuna nguvu, tuna hari, mazoezi tumeyashuhudia wote, wachezaji hatuna majeruhi hata mmoja mpaka sasa hivi, kila mtu ana hali, kila mtu ana uhakika kwamba chama letu linaenda kushinda. Kwa hiyo sisi focus yetu ni mechi na tumekuja huku tunashinda na tunaenda nyumbani, tunakuja tunaenda nyumbani, tutaenda tutashinda. Kwa hiyo wewe kama upo ulipo, una kibanda, una kilinge, una kinyamkela, una kibanda cha Mwenembago, wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, tia mchele sana, omba sana, tuhakikishe kwanza tushinde. Focus yetu kwanza ni kuchukua kombe, afu stori nyingine zitakuja baadaye. Yaani hicho ndio kitu ambacho tunakiangalia sisi, kwamba focus yetu ni kwamba tuchukue kwanza kombe, vitu vingine viko baadaye. Watu wenye tayari tumenyoka sisi Waarabu kama unavyotuona hapa tumetumia Waarabu tena sisi hapa tunaingia Moscow saa hizi, tukitoka Moscow tunaendelea kuzurura. Huku ni Kiarabu tu. Ila kwa sababu ni interview tunazungumza na wenzetu wa nyumbani, lazima tuongee Kiswahili. Kwa sababu tukianza kutia French, tukianza kutia mambo ya Neema al-Maula, Neema al-Masiu, kuna wengine hawajui, tutachanganya. Sasa tunasema bwana, nguvu moja, unyama ni mwingi, mnavyotuona huku wako. Sisi hapa tukwambieni vibe letu ni dogo. Kunao walokuwa huko kwenye swimming wana vibe hatari na tutawaonyesha. Kwa hiyo watu wote tuko pamoja, tunashukuru serikali kwa kutupa ndege, namshukuru Tajiri Mo, tumefika huku watu wote, wachezaji, kila mtu yuko na hali. Tunashukuru viongozi wetu. Jamani, tunatoka kwa airport na pipa Dreamliner, unaingia kwenye Iliza, unaingia hotelini, unatoka hotelini unaenda uwanja. Jamani, tumepewa tena Iliza, tukitoka hapa tukazulule. Tumeambiwa kuna klabu, kuna nini kwa wale wapenzi. Sasa hizo ndo sekta ambazo wanazipenda. Kwa hiyo tuna enjoy sana. Asante sana, tumeingia sehemu ya historia. Tuseme tu Simba nguvu moja,